Official Nai. Niambie mwanangu.
The Minute Show.
Kama kawa.
Kama kawa mama.
Una zinatoka
Zinatoka hadi nje ya miwani.
Nje ya miwani. Hizo nini hizo?
Kope.
Kope.
Zimenizidi urefu. Labda.
Unazidisha kope mpaka zinatoka nje ya miwani.
Ndio usanii kaka. Upoaje?
Okay. Tumewasha iko Dodoma. Home kabisa. Kwanza nataka uniambie mapokezi, wamekupokeaje?
Nashukuru Mungu amenipokea vizuri kwa sababu sio kila anayetoka kwa anakuwa anapendwa. Wengine wanakuwa wanakaziwa, lakini mimi nashukuru Mungu Dodoma amenipokea vizuri na nawapenda sana kwa sababu wao wananipenda.
Okay, tumeona hapa kama tumewasha tour mbili hivi. Jina la Official Nai lilikuwa limekosekana kwa sababu gani? Kama mikoa miwili hivi kwenye hii tour tumewasha, jina lako lilikuwa linakosekana kwa sababu gani?
Kwa sababu wao wana mipango yao na wana ratiba zao na mimi na mipango yangu na ratiba zangu. Kwa hiyo sio kila show zote tutakuwepo jamani. Kwa hiyo zingine labda kuna vitu havijakaa sawa au labda kulikuwa hamna uhitaji wala ulazima wala umuhimu wa kuwepo, au pengineo mimi nilikuwa natakiwa kuwepo nikawa na kazi. Kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Kwa ratiba saa hizi imeisha, imemalizika.
It depends. Sijajua, lakini heri nikiwepo zote. Tamshukuru Mungu.
Mwaka umeisha, tumefungua leo tarehe 1 actually tuko Dodoma kwenu kabisa. Nini ambacho mwaka 2020 ulitamani kufanikisha lakini umeona hakijafanikiwa?
Kwenye mziki au kwenye biashara zangu?
Maisha yote tu kwa ujumla.
Vitu vingi, unajua kabla mwaka kuisha mtu unakuwa na malengo mengi. Unatamani kufanya vitu vingi, unatamani kufanya vitu vingi kwenye maisha. Kwa hiyo ni vitu personal, lakini ni kwenye hustling, kwenye maisha tu, kwenye kusogea mbele nafikiria.
Kwa hiyo mwaka huu tunategemea kuvitoa, kuvileta hapo, vitakamilika.
Vitakamilika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, turudi kwenye music. Mwaka 2020 ndo rasmi umeanza. Tumeingia mwaka, wanasema mambo mengine ya kimaisha pia hayajakamilika. Upande wa muziki, mwezi wa kwanza huu wa moto kabisa, unaweza kututease kitu gani ambacho kinaweza kufanyika hapa karibuni?
Kwamba nikafanyaje?
Unaweza ukatuibia siri kitu gani unaweza kukifanya hapa karibuni?
Nitafanya mwendo huo huo. Yaani mwendo huo huo kufanya kazi ambayo inahitajika na kufanya vitu vizuri zaidi of course. Yeah.
Okay. Wakati unafanya performance zako show, nafikiri show za mwanzo za Tumewasha, kuna baadhi ya clip zilikuwa zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya wasanii wakubwa kabisa ambao ni marafiki zako, wakati mwingine mlikuwa mna ukaribu, labda kama siku hizi haupo tena, walikuwa wanakusema vibaya actually na wanakukatisha tamaa. Naweza nikamtaja Amber Lulu pamoja na Ebitoke, walikuwa wanasema sana. Hili ilikuwa inajifanya unajisikiaje?
Kiukweli ilinifanya nijisikie yani sijajisikia vibaya mnyonge. Mimi siwezi kuwa mnyonge hata siku moja. Mimi sipo mnyonge kwenye maisha yangu. Ila kitu kinavyotokea kama wao kunisema mimi vibaya kwamba oh, ulikuwa unalia kwenye stage hujui kuimba si nini. Mimi kwangu ilikuwa ni kama sio changamoto sana, naweza nikaongelea ilikuwa kama ni funzo kwangu. Ina maana okay, naangalia. Kwani watu wanasema, unajua mtu anayekupenda always anakwambia ukweli. Umeelewa? Kwa mimi naamini wale wananipenda sana na wananikubali sana. Yaani na mimi naweza nikawa ni shabiki yao namba moja. Yaani wao wakawa ni mashabiki zangu namba moja kwa sababu mtu anayekupenda anakwambia ukweli, si ndio? Kwenye show na nakumbuka nilifanya kwa kuwa na ile shauku mpaka ikapitiliza. Kwa hiyo show ikawa sio nzuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye anakupenda atakwambia. Kuna mtu atakwambia bana wewe umefanya vizuri, umefanya poa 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 sana, umeua sana. Lakini mtu ambaye huyo ndo akupendi, anayekupenda atakwambia ukweli. Kwa wale mimi comment zao kwamba mimi si nimefanya vibaya, wameongea vibaya, mimi kwangu hazikuwahi kunikera, ila zilinifunza kitu kwamba unaweza ukifanya kitu watu wanaweza wakakupa comment negative, japokuwa wao walioniongelea vibaya, I don't mind kwa sababu ni chuki zao maybe, kwa sababu yule Amber Lulu toka Wasafi imeanza hajapewa show yote. Yule nani sijui kituko gani yule mwingine Edicho, sijui Edicho.
Ebitoke. Ebitoke anaitwa.
Okay, yeah, of course. Yaani ni kituko ambacho hakupewa show yoyote. Unajua, kwa hiyo mimi kwangu nilichukulia kama changamoto na nikawapotezea, nikaona kwamba hao wanaweza wakapoteza muda wao kuniongelea mimi, kwamba wananikubali, mimi si kwamba wananikubali, hadi show yangu wameiona, wanaidiscuss kwamba iko nzuri, iko mbaya, imefanya hivi, ina maana ni watu wanaonikubali. Kwa hiyo kitu nilichojifunza mimi, kuna watu ambao walinifuata kistaarabu wakaniambia inabidi ufanye kitu fulani.
Fulani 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 uweze kufika pale, yani uweze kuwa na sauti nzuri. Kwa hiyo nashukuru pia wale walioniambia, waliniambia kwa mapenzi, kwa vizuri. Kwa hiyo nikaibadilisha ile kwamba kumbe sitaki kufoka, kumbe ukiongelea maiki ukipiga kelele ni unafoka, kumbe haitaki kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi pia nimejifunza kutokana na nini, na vichambo vyao mimi vimenijenga. Yaani kwangu mimi sikufichi, kwangu havikuwa eti kwamba ile ndo niko nyumbani kiuni labda na mawazo jamani nimechambwa, hapana. Yaani mimi yeah.
Wali before hawaja comment hapa, washai kuambia before hujaanza kufanya muziki, labda mshakaa nao ukasikia maneno labda kitu chochote wanakuambia?
Kwangu ile sio size yao. Mtu kama yule nani huyu ambaye sasa hivi Yambalulu.
Ebitoke Ambalulu ya
Mama nyumbani. Yule dem anaijua ngoma yangu na anaikubali, alikuwa ananiambia hii ngoma itoe mwanangu.
alikuwa anakushauri.
Sana, alikuwa ananiambia itoe mwanangu. Shahidi yule alofanya naye Sanja Kongo, alopanda naye kuimba. Yaani alikuwa anaikubali, so sasa hili dude noma. Ghafla bin vu nimepanda.
Kwa upande mwingine inakukatisha moyo kwenye career yako ya muziki ukisikia mabinti ambao walikuwa wanatakiwa wakusupport kwenye music lakini wanakuwa na kusema vibaya wakati mwingine.
Haini katishi tamaa. Yaani ndio maana nikakwambia hivi, mimi mtu ambaye ameniponda labda kwenye show yangu iliyopita, amenifanya nizidi kufikiria vitu gani vya kufanya vizuri, umeelewa? Kwa hiyo mtu kama huyo mimi hawezi kunikatisha tamaa mwanangu. Mimi nishapambana, umeelewa eh? Hamna mtu never give up. I swear to God, mimi sijawahi kukata tamaa. Umeelewa? Afu maisha yako hivyo, yani ukisema umekata tamaa kwa wewe ina maana umefeli. Sasa mimi siwezi kufeli mwanangu. Nimetoka kwetu Dodoma huku, nimeenda mjini sasa kutafuta maisha.
Tumetoboa afu watu waje kutufanya tu.
Hamna wewe, mimi naelewa, mimi si niko kwenye mambo mengi, nafanya vitu vingi, nafanya biashara, siwezi kufeli.
Yeah, okay. Anyways, tumalize na hili. Umekuwa unaimba nyimbo za Moni sana kwenye performance zako. Hii imekaaje? Una makubaliano yoyote au unaamua kumbless tu mchizi?
Sina makubaliano yoyote na Moni wala na hajui, sijui kama kaona show.
Na anajua?
Mimi sijaongea naye wala sijaongea naye muda mrefu sana. Alafu unakuta unajua watu walizoea kutuona pamoja eh? Sawa eh? Hata nilikuwa nikienda kwenye special appearance unakuta watu tunaimba nyimbo yake. Kwa hiyo unakuta umeenda stejini watu wanakuambia la moto, la moto, unafanyaje? Mimi sina roho mbaya, siwezi kusema eti wanaimba nimbe, wanaomba niimbe nyimbo ya Moni afu eti mimi niseme siimbi. Sifanyaje? Sipo hivyo, mimi na support kwa sababu hata hizo nyimbo zake zilizopita kwa asilimia kubwa sana nimeweza kusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo siwezi kukunja. Watu wanataka niimbe nyimbo ya Moni, wewe unataka niimbe nyimbo ya Moni, mimi nikwambie bana siimbi. Hata hapa kwenye interview ukiniambia imba naimba.
Ese.
Penzi lako la moto, kuna miela, kuna ngoma nyingi naimba tu, vibe tunaamsha.
Poa bana, nashukuru kwa muda wako.
Na bwana ni maisha, huwezi kusema eti kwamba oh labda ukutane na sehemu nataka kumtoa shout out za mchizi eti mimi siwezi, hamna maisha hayo. Huwezi kujua nani atakuzika. Kwa hiyo
Saizi anakuambia akiwa anakupigia simu labda ukiwa anakupa hongera labda ya show performance. Ushapotea comment yake yoyote saizi kwenye muziki? Kwenye performance zako ambazo unafanya?
hapana, sijawahi kupata. Sijui, sijawahi kupata, sijui yani, sijui mimi na yeye hatuna mawasiliano yote. Sijui, I don't know about yeye hivyo. Tunaonana tu kwenye mitandao tu maybe. Kama labda hivyo. Yeah.
Shukrani kwa muda wako.
Asante sana.